Sauti unaisikia ni sauti inakuletea habari njema, na ni habari za Yesu Kristo ambaye yeye si marehemu, ambaye yeye si hayati. Yesu yu hai, na ndio maana habari hizi tunakuletea siku ya leo. Mara yuko mtu fulani anasema anayo dini, lakini mtangulizi wake yupo kaburini, alishakufa. Sisikie habari za mwanaume Yesu Kristo ambaye yeye kifo na mauti hakikuweza kumshika, kikamwachia. Haleluya, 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 haleluya. Basi msomaji, unaweza ukanisaidia kusoma kitabu cha Warumi sura ya 13 na mstari ule wa 11.
Yes.
Ndio.
Warumi 13 mstari wa 11.
Ndio.
Biblia inasema,
Inasemaje?
Tukijua wakati, kwamba saa ya kuamka
Tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
katika usingizi imekwisha kuwadia, Kwa maana
Kwa maana sasa wokovu wetu uko karibu nasi
wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Kuliko tulipoanza kuamini. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Katika dunia tulionayo, watu wapo kwenye usingizi, watu wapo kwenye giza, watu wamelala, watu wamelala. Ndio maana neno linakujia nyumbani kwako, linakujia mahali ulipo, likisema tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Hivyo inatupasa tuamke, inatupasa tuamke. Watu wametiwa usingizi, watu hawaelewi wanapokwenda, watu wamefungwa. Ndio maana Biblia inasema saa ya kuamka imekwisha kuwadia. Amka wewe umelala, isikie sauti ya Yesu, isikie sauti ya Injili. Haleluya, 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 haleluya. Watu wamepigwa ganzi, kuna wakati unashangaa watu wamekusanyana katika imani ambazo hazieleweki, watu wamekusanyana katika imani ambazo hazifai. Unajiuliza nini kinaendelea, kumbe unagundua watu wamepigwa ganzi, watu wametiwa usingizi. Siku ya leo mtu mmoja ambaye anasikia sauti hii aseme hapana, hapana, imetosha sasa, imetosha, nimelala, imetosha. Wewe mtu umelala, imetosha. Ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kunyanyuka. Inuka, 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 Bwana anakuhitaji. Isikie sauti ya Bwana. Bwana anatamani akutoe, Bwana anatamani akutoe, akutoe huko ambako umelala. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, ilikuweko ni jamaa moja ni Farao, nilikuwa ninafaidika. Walipokuwa wakiteswa mahali pale, nilikuwa ninapata raha, nilikuwa ninapata vitu, na leo yupo Farao amekamata maisha ya watu, naye Farao anafaidika. Siku ya leo amka, mtambue Farao ambaye anafaidika juu ya maisha yako, maana watu wameteswa, watu wamefungwa, watu wamekamatwa na adui, lakini hawajui, hawatambui. Wale wana wa Israeli, Musa alipokwenda kuwatoa, oh, ulipofika njiani wakaanza kukumbuka masufuria ya nyama, wakasema kule tulikula masufuria ya nyama. Sikia sauti ya Bwana wewe mtu, isikilize sauti ya Bwana. Ziko raha chache ambazo shetani anakudanganya kwa hizo, anatamani usiamke. Siku ya leo amka, amka, isikie sauti, amka, isikie sauti, amka, isikie sauti. Yesu yupo ambaye kuangaza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na mtu mmoja, mtu amekamatwa, ameteswa, mizimu inamsumbua, ananiambia hapa, natakiwa nile mboga aina moja tu, natakiwa nile samaki tu, na yenyewe nakula kidogo, na yenyewe nakula tu ambayo haina mchuzi. Nimeambiwa nisile, nikila mambo yananikuta. Nikagundua kumbe watu wanateseka kwa huyu adui shetani.
Kuwa huru, tena huru kweli kweli. Yuko mtu ameteswa, amenyanyaswa na wachawi, amenyanyaswa na nguvu za giza, amefungwa. Yuko mtu mwingine shetani anatumia faida yako, anakutumia kupata faida, anakutumia kufanya mambo yake, lakini saa imefika, saa imefika, saa imefika. Watakapolisikia neno lao, hata sisi tulipofika wakati wetu tukasema hapana, imetosha. Na mtu mmoja mahali hapa akaseme hapana, imetosha. Oh, it is enough. Oh, imetosha. Sema imetosha sasa, nimechoka kuhangaikia mambo ya dunia hii, maana wakati tulionao ni wakati wa giza, ni wakati ambao Biblia inasema usiku umeendelea sana, na kwa sababu hiyo basi asubuhi au mchana umekaribia. Usiku unapokuwa mkali, giza linapokuwa kali, ndipo ambapo utambue ya kwamba wakati wa mchana umekaribia, na wakati wa kukucha kumekaribia, wakati watu hawaelewi, wakati giza linaendelea kuwa kali, ndipo Yesu anasema wawili watakuwapo mahali pamoja, mmoja atanyenyuka, mwingine atabaki. Oh, kataa kuwa miongoni mwao watakaobaki siku ile ya hukumu. Tumekuja kukwambia kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi. Nasema hivyo tu hakiko, Yesu anarudi. Oh, Yesu anarudi. Tubuni mkarejee, maana yeye anarudi. Yesu anarudi. Oh, Mungu wetu. Sasa wewe ambaye umesikia sauti hii ya kuchomoka, kimbia. Yuko Farao ambaye anafaidika na maisha yako, naye anatamani usitoke huko. Oh, fanya maamuzi sasa. Kimbilia Yesu, kimbia mbele za Mungu, sogea mahali hapa tukaombe pamoja na wewe. Ipo neema ya Mungu siku ya leo mahali hapa itakaweza kukutoa katika mtego wa adui. Sogea mahali hapa tuombe pamoja. Wewe ambaye unasema natamani kumpokea huyu Yesu, wewe ambaye unasema natamani oh, niokoke siku ya leo, sogea mahali hapa, maana majira tulio nayo, majira nyakati tulizo nazo, sio nyakati za kuendelea kushangaa, sio nyakati za kuendelea kulala. Yuko mtu mmoja katika Biblia, Yesu anasema alikuwa ni tajiri, alipovuna mazao yake akasema, sasa nitakaa, nitajistarehesha oh, kwa wingi wa mali zangu. Akasema nitastarehe, nitakula mazuri, lakini Bwana akamletea neno usiku, akamwambia usiku wa leo wanaitaka roho yako. Oh, hizo mali ambazo unazitafuta zitakuwa za nani? Yule tajiri hakuna la kujibu, kwa sababu alifikiri, alipoona kwamba kila siku anaamka akaona ni kawaida tu, ni kawaida, na kumbe hajui ule wakati ndio ulikuwa wakati wake wa mwisho. Oh, hatujui ni nini ambacho kitazaliwa na siku moja. Biblia napoisoma niambia, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa shida na taabu. Na wewe ni shahidi, kwa sababu juzi ulishuhudia watu wanaondoka. Mwingine ameshuhudia jana wamezika, na wengine sasa hivi wapo msibani wanazikwa. Kumbe tunaondoka, lazima uamke, kwa sababu hatujui wakati, haujui saa, haujui majira ya kuchukuliwa kwako. Yesu anarudi, Yesu anakuita.